Kwa majina naitwa Dr. Alex Ernest, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita siku hii ya leo ili kwa pamoja kwa kushirikiana na hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Arusha tuweze kutengeneza forum ambayo itakuwa ikiwahabarisha wananchi juu ya maendeleo ambayo yanafanyika na huduma ambazo zimekuwa zikifanyika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Mtatambua kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru ni hospitali ya umma, ni hospitali ya serikali na inafanya kazi chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya, Katibu Mkuu Wizara ya Afya. Kwa hiyo kama hospitali ya serikali ina wajibu kwanza wa kutoa huduma kwa wananchi ndani ya mkoa wa Arusha, lakini pili ni kuwahabarisha wananchi, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema hii ni hospitali ya umma. Kwa hiyo inapokuwa ni hospitali ya umma, maana yake ni ipo kwa ajili ya wananchi na ipo specifically kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ni wajibu sasa kama hospitali, baada ya kukaa na kutafakari, tukaona kwamba ni jambo jema wananchi wetu kuwa wanapata habari za maendeleo ya hospitali yao katika kila robo ya mwaka. Mwaka wa fedha una robo 4. Kwa hiyo hapa tulipo tuko kwenye robo ya pili, na ndipo ambapo tutaanza napo kuwahabarisha wananchi ili wajue ni nini kimefanyika, ni nini kinatarajiwa kufanyika, ni nini serikali yao inafanya na itatarajia kukifanya katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo naomba niwakaribishe sana, na huu ni mwanzo. Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu tutakuwa tukikutana kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali. Na kwa kutambua umuhimu wenu kama watu muhimu kabisa ambao mnahabarisha umma, tumeona na tuwaite nyinyi. Ni ngumu kuita wananchi milioni 2 ukae nao hapa na kuanza kuwaeleza mambo ambayo yanatokea hapa, lakini unapomhabarisha mwanahabari, yeye ndio anaweza kufikia umma mkubwa wa Tanzania kupitia njia mbalimbali, redio, TV, online TVs pamoja na magazeti. Ni warudishe tu nyuma kwenye historia. Sisi hospitali yetu hii ilianza mwaka 1915, zamani sana, kama kambi ya wahanga wa vita vya kwanza vya dunia. Ilikuwa inatumika kwa ajili ya kutibu majeruhi wa vita kwanza, na baadaye mwaka 2010 ndio ilipanda hadhi na kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa, na kutoka wakati huo imekuwa ikitoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Katika kipindi hichi cha robo yetu ya pili ya mwaka wetu wa fedha ambao ni Oktoba mpaka Disemba, tumeweza kuona jumla ya wagonjwa 59,897. Hawa ni wagonjwa ambao tumewaona, ambao ni wastani kwa siku wa wagonjwa karibu 758. Tunajivunia kuwa na watoa huduma wa kutosha. Tuna stafu jumla ya 502 ambao wameajiriwa kwa ajira za kudumu na takribani 148 ni wa ajira za mkataba. Kwa hiyo tuna watumishi ambao wanatosheleza na wanatusaidia katika kuendesha haya majukumu. Lakini pia tumeona jumla ya wagonjwa 19,978. Hawa ni wagonjwa ambao tunawalaza. Hawa ambao nimewasomea mwanzo ni wagonjwa wa nje ambao wanakuja na kupata huduma na kuondoka, lakini hawa tunawalaza. Kwa hiyo inatengeneza wastani katika hii robo ya pili ya kulaza wagonjwa 271 kwa siku. Hospitali yetu ina uwezo wa kulaza mpaka wagonjwa 500 kwa siku. Kwa hiyo tunapata wastani wa wagonjwa 271 kwa siku. Na katika kipindi hichi tumeweza Fanya operesheni kubwa 1149. Hii ni katika kipindi cha hii miezi mitatu. Kwa hiyo wananchi wetu wameweza kupata huduma ya operesheni kubwa wapatao 1149. Wamama waliojifungua katika hospitali yetu ni 1104, na kati ya hao 527 walijifungua kwa njia ya upasuaji. Mtakumbuka hii ni hospitali ya rufaa. Kwa hiyo wagonjwa wengi wanaokuja hapa, especially wamama wajawazito, ni wale ambao wanakuwa wamepata changamoto kutoka kwenye vituo vya chini. Ndio maana utaona kuna idadi kidogo kubwa ya operation zinazofanyika. Kwa hiyo wanapokuwa wamepata changamoto, wanapofika katika hospitali yetu, basi wengi inabidi wafanyiwe operation ili kuweza kumsaidia mama, lakini pia na kuweza kupata watoto ambao wanakuwa wana afya nzuri na wako hai. Mtakumbuka tulikuwa pamoja, tulifanya kambi ya madaktari bingwa kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi wa 12 ndani ya kipindi hichi cha miezi mitatu, na tuliona jumla ya wateja 1562 ambapo tuliwapatia huduma mbalimbali, na kati ya hao tulitoa huduma za upasuaji kwa watu 23 bure. Kwa hiyo watu 23 ambao walikuwa na mahitaji ya upasuaji mkubwa tuliwafanyia bure katika kipindi cha kambi ambacho ilifanyika tarehe 6 hadi tarehe 8. Lakini pia wananchi wetu wameendelea kutusapoti katika kuhakikisha kwamba tunapata damu ya kutosha kwa ajili ya kuhudumia wananchi wale ambao wana uhitaji wa damu. Mahitaji ya damu kwenye hospitali yetu kwa mwezi ni kati ya chupa 300 mpaka 380. Mnaweza mkaona jinsi uhitaji ulivyo mkubwa, lakini tunashukuru wananchi wetu katika kipindi hicho wameweza kuchangia damu na tuliweza kupata kiasi cha chupa 855. Chupa hizi hutusaidia kuwahudumia watu hasa wamama wajawazito ambao mara nyingi wanaweza wakawa wanavuja damu wakati wa kujifungua, lakini pili majeraha, majeruhi wa ajali ambao mara nyingi wanakuwa na uhitaji wa kuongezewa damu, lakini pia wagonjwa ambao wana magonjwa sugu kama ya figo pamoja na kansa. Tulipata wagonjwa wa dharura ambao tunawahudumia kwenye kitengo chetu cha dharura 3319 katika hichi kipindi cha miezi mitatu, ambao wote waliweza kupata huduma hapo, na wagonjwa ambao waliweza kupata huduma katika kitengo chetu cha wagonjwa mahututi ICU walikuwa ni 170. ICU yetu ina uwezo wa kubeba wagonjwa 9 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo katika hicho kipindi tumeweza kuwaona watu 170 na wengi wao waliweza kupata huduma na kurudi majumbani, na wachache ambapo kutokana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu hawakuweza kufanikiwa, basi Mwenyezi Mungu anaendelea kuwapumzisha. Tumetoa msamaha. Hospitali hii ni ya serikali kama nilivyosema, na inaongozwa na taratibu na miongozo ya serikali katika kuhakikisha kwamba inatoa huduma bora. Tumesamehe jumla ya wagonjwa 1034 ambao wamepatiwa huduma lakini hawakuwa na uwezo wa kuweza kulipia. Na tunaposema uwezo, tunaangalia, tuna kitengo chetu cha ustawi wa jamii ambacho mara nyingi wagonjwa au ndugu za wagonjwa ambao wanakuwa hawana uwezo wa kulipia matibabu huenda katika kitengo chetu, na watakapotoa uthibitisho usiokuwa na mashaka, basi wanapewa msaada wa matibabu bure. Na katika wagonjwa hawa 1034 tumetumia jumla shilingi milioni 82,620,922. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hela ambayo tungepaswa kuingiza, lakini kutokana na kwamba wagonjwa hawa hawakuwa na uwezo, basi tuliwasamehe.
Thamani ya misamaha ni 82,620,922. Lakini pia hospitali hii inapokea wagonjwa, inapokea rufaa kutoka chini, lakini pia inapeleka rufaa mbele. Maana yake kwa wagonjwa ambao huduma hizo zinakuwa hazipo au utaalamu huo unakuwa haupo hapa, basi huwa tunawapeleka katika hospitali za kanda au hospitali za taifa. Kwa hiyo jumla ya wagonjwa 222 katika kipindi hichi cha miezi mitatu tuliwapa rufaa ya kwenda kupata matibabu katika hospitali za kanda na taifa. Na kwa utaratibu wetu wagonjwa hawa wanatumia usafiri wa ambulance. Wengi ni wale ambao wanakuwa wamelazwa na tunawasafirisha kwa ambulance. Inategemeana na aina ya tatizo na utaalamu unaohitajika. Kwa hiyo kuna ambao tunawapeleka KCMC ambaye ndio hospitali yetu ya kanda ya kaskazini, lakini kuna tunaowapeleka JKCI, Moi pamoja na Muhimbili na Ocean Road kwa wale ambao watahitaji huduma za hospitali hizi maalum na za taifa. Sambamba na hilo, hospitali yetu ina kitengo cha huduma kwa wateja. Kwa hiyo huwa tunapokea maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi na malalamiko mbalimbali ambayo wananchi wanakuwa nao. Ni mfumo ambao tumeweka vizuri, unamsaidia mwananchi ambaye amekosa uelewa au amekosa msaada au anahitaji msaada kuweza kufika na kutoa malalamiko yake au kuomba msaada. Kwa hiyo tulipokea jumla ya malalamiko au maoni 236. Watu 236 walifika kwenye dawati letu, na kati ya maoni haya ambayo yametolewa, watu 159 walitoa maoni ambayo yalilenga katika kupongeza, ni pongezi, na watu 76 walikuwa na malalamiko mbalimbali. Kwa hiyo hawa ambao wanatoa malalamiko, basi sisi tunapokea, tunayachakata na kuyafanyia kazi kwa kadiri ambavyo inapaswa kufanyika na kwa kufata miongozo na taratibu ambazo zimewekwa na wizara yetu ya afya. Ndugu waandishi wa habari, nimewatajia takwimu za wagonjwa wanaokuja na kuondoka, maana yake wanatibiwa na kuondoka, lakini pia wanaolazwa. Napenda nitoe rai kwa wananchi, kwa sababu kwa wagonjwa wanaokuja na kuondoka, magonjwa yanayoongoza ni magonjwa yasiyoambukiza.